Waandishi wa habari walivyofika imekuwa vizuri mno, na mimi nikiwa hapa katika taasisi ya Marathon nakubali muitiko, nimekubali muitiko, nashukuru sana. Sikutegemea waandishi wa habari kama watafikia hatua kama wengi kama hawa, sikutegemea, lakini leo nimefarijika kubwa sana kuja hapa katika taasisi ya Kiislamu. Nashukuru wako malengo vizuri, na mimi nimefika, na mimi hawajanijua vizuri, wananiona tu katika mitandao, lakini leo wataniona sehemu nyingi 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 mno.
Maarufu
Niko hapa kwenye taasisi ya Kiislamu Irshad, shule ya Irshad.
shule Al-Irshad.
Kwa lilivyo, mimi nashukuru sana, na siku hiyo Mungu akijalia uzima wangu kama nipo hai, na mimi nitashiriki tarehe 9.
Wewe unaweza kukimbia bwana mzee?
Mimi nashiriki, wewe nitakuona, kwani tutakuwa wote?
Unaweza kukimbia? Sio kukimbia bwana. Ndio.
Kama tutakuwa wote hapa mimi utaniona.
Tishe, useme toka wote unanitisha mimi una afya hiyo.
Mimi sikutishi.
Sasa kumbe nini?
Babu wewe wamewahi kutushinda wapi? Wamewahi kutushinda wapi?
Wewe si unasema kama wewe si unasema na mazoezi, mimi nitafika.
Anatuweza wapi? Mahakamani tumewashinda, uwanjani tumewashinda.
Sawa fika. Na mimi siku wewe unakaa kukulia, mimi nakaa kushoto tunazichimba.
Mazoezi yangu mimi wewe, mazoezi yangu mimi wewe huwezi kuyajua. Mimi sitangazi mazoezi kama alivyokutangaza wiki nao kompamao.
Fumao.
Mimi sitangazi, najijua mwenyewe mazoezi yangu nafanya vipi. Utauona huo mziki.
Kwanza una watu.
Watu wangu mimi ndio wananifanya mimi niwe na mazoezi ya kutosha. Wewe hujui na huwezi kuwaona.
Huo mkwala tunakupa mkwala siku hiyo.
Sio mkwala na sawa.
Tarehe 8 mwezi wa 9. Ndio.
Kwani tuandikie mate na hii baraza ishakuwa nyeupe na kujisajili.
Ndio, na watu wote watajua. Na kuna watu siku hiyo watakuja kujiandikisha kwa wingi ili kuona Kisugu na mzee Mpili kuna.
Sawa.
Na mimi nakwambia wewe mzee, mimi nakwenda kupa shamba Rufiji ukinishinda mimi.
Ah!
Ndio.
Asante, shukrani, asante.
Alafu tumegundua kwa vile unamuonea wivu,
Wewe mzee unanitisha mimi.
Sawa.
tukitoka hapa tunaingia saluni tena. Wivu useme tena.
Sawa. Sawa.
Leo engo inazingatiwa.
Engo inazingatiwa, engo inazingatiwa.
Asante mzee Mpili.
Shukrani.
Asante mzee Mpili.
Shukrani kwa baraka zenu walimu wa hapa, nashukuru.
Naam.
Kama mimi nikiwa Mzee Mpili, kwa uwezo wa Allah, hii shughuli Mwenyezi Mungu aibariki vizuri, iende salama, na siku hiyo ya mwezi wa 9 iende vizuri.
Amin. Amin. Amin.
Mungu akijalia tutakuwa pamoja.
Amin.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amen.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mzee Mpili amezungumza, amemaliza kila kitu. Naomba nimkaribishe coordinator aweze kuelezea naye kidogo kwa uchache, kama dakika moja nadhani tutamaliza kila kitu na afunge, tuwe tumemaliza na tumekamilisha press yetu. Asante mzee wangu, na amesema akitoka hapa anaenda kuzingatia engo.
Kuzingatia engo.
Ya siku hiyo hiyo mwezi wa 9 hiyo. Hiyo engo na haina shida.
Hiyo engo na utakimbia. Unaupaja kama Cristiano Ronaldo.
Mimi nina uhakika 100% napiga hiyo 100.
Kuna challenge imetolewa, kuna 50,000 ukisoma hapa.
Sawa, haina shida.
Twende.
Mwenye bahati yake atachukua hiyo 50,000.
Asante.
Alishaisha.
Asante.
Ndugu waandishi wa habari na washereheshaji wote, kama tulivyosikia, event yetu tarehe 8 mwezi wa 9 ni mwezi ujao tu.
Bado ni siku chache.
Nimerudi hapa kwenu kuwaeleza namna ya kujisajili. Tumelizingatia kwa sababu watu wanatokea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kujisajili kwetu ni rahisi kabisa. Ingia kwenye Instagram yetu Al-Irshad School, Instagram yetu ya Al-Irshad School. Utakutana na link ambayo inakupeleka moja kwa moja step by step, hatua kwa hatua. Jina, unahitaji kukimbia kilomita ngapi, unavaa t-shirt size namba ngapi, na ni wapi uchukue t-shirt yako. Kwa hiyo ni swala lako tu kuchukua simu yako ukaingia Instagram Al-Irshad School, maelezo yote utayapata hapo. Lakini kwa wale ambao hatuna Instagrams, unaweza kututafuta kwa mawasiliano 0655 855 557. Narudia tena, unaweza kutupata 0655 855 557. Ni Al-Irshad International School, tunapatikana Masaki, Chole Road, Makai Street. Kwa wale majirani zetu mnaweza mkaja mkahudhuria hapa shuleni kwa ajili ya kujisajili. Lakini ikiwa uko mbali, unaweza ukajisajili online kwa kuingia kwenye Instagram yetu na ukajisajili. Lakini pia kuna wale ambao hawana muda na kukimbia, Hii ni sadaka kama walivyosema wazungumzaji waliopita. Unaweza kuchangia shilingi 30,000 yako na usikimbie. Ni sehemu ya kuwekeza kwa Mungu kama mzungumzaji wetu alivyosema. Hawa watoto gharama zao za masomo ni very expensive. Wazazi wengi wanaokuja hapa kwetu wanakuwa hawawezi kuwasomesha. Kwa hiyo sisi tumechukua jukumu hilo. Pesa inayopatikana ni kwa ajili ya kupunguza makali ya hawa wazazi ambao wanashindwa kufanya nini? Kuwasomesha hawa watoto. Lakini tumie chombo hichi pia kuwafahamisha wale wazazi ambao mmewaweka watoto hawa majumbani kwenu. Kila mtoto kwetu ana umuhimu. Kila mtoto kwetu ni potential. Waleteni hawa watoto, wanaweza. Wapo ambao wameonesha kipaji kikubwa sana kupitia Al-Irshad International School. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari. Naomba taarifa hii imfikie kila mmoja wetu. Ipo siku mimi sitokuwepo, lakini utaambiwa kwamba ulifikishiwa. Watoto hawa hawana sauti, hawana uwezo wa kufika mbele ya vyombo vya habari hivi, ila sisi ni mabalozi tu, tunatumika ili jamii iweze kuwafikia. Nashukuru sana. Starting point, kama alivyozungumza msemaji wetu Famau, tunaanzia Masaki Jeshini na tunaishia Masaki Jeshini. Kwenye Instagram yetu ukiingia, tutashare ramani. Kwa wale wanaohitaji kukimbia kilomita 5, unaweza ukaanza kufanya mazoezi kutumia njia zile tutakazozishare. Kilomita 10 unaweza kutumia zile njia na kilomita 21 as well. Kwa hiyo karibuni sana. Amesahau kipengele kimoja. Tutakuwa na zawadi au kipengele cha wale watu wenye umri mkubwa zaidi. Tutakuwa na zawadi au kipengele cha wale watu wenye umri mkubwa zaidi. Kwa hiyo mzee wetu Mpili hatujamsahau. Lakini pia kuna wale ambao hawezi kukimbia lakini anaweza akashiriki hata kwa wheelchair. Tutakuwa na zawadi maalum kwa ajili yao, kwa sababu ni siku yao na wao tunachukua jukumu hili kuwakaribisha, njooni tukimbie. Kama huwezi kukimbia tembea, na kama huwezi kutembea tambaa, lakini all means lazima tuifanye marathon. Shukran sana.
Shukrani jazila. Asanteni waandishi, Mwenyezi Mungu awajalie.
Shukuru sana.
Yaani wewe Mavala,